Mtazamaji wa Tuty TV, kama tunavyoona, ndio siku ambayo wameweza kukutana ndugu jamaa na marafiki katika eneo la hospitali ya rufaa ya Muhimbili kabisa hapa ndani kanisani kwa ajili ya kuaga aliyekuwa mpendwa wetu, ndugu yetu, rafiki yetu kipenzi, Blandina Sembu, ambaye pia alikuwa ni mfanyakazi wa ITV katika kipindi cha Jarida la Wanawake. Kwa kweli watu wamepatwa na majonzi mengi sana, masikitiko makubwa sana kwa kumpoteza ndugu yetu huyu. Na hapa basi ni katika taratibu za kutoa heshima zake za mwisho, na baada ya hapa mwili wa ndugu yetu utakwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele mkoani Musoma. Kama tunavyofahamu, marehemu basi aliweza kupatwa na mauti mnamo tarehe 28 mwezi wa 3, na mwili wake kukutwa maeneo ya Maryland, njia panda ITV, karibu kabisa na alipokuwa akifanya kazi. Inasemekana kwamba mwili huo ulitupwa, kwa hiyo bado chanzo kamili cha mauti yake hakijajulikana, lakini bado pia vyombo mbalimbali vya uchunguzi, vyombo vya usalama vinaendelea kutafuta chanzo. Mtazamaji wa Tuty TV, basi kama ilivyo ada, taratibu za kuendelea kutoa heshima za mwisho zikiwa zinaendelea na watu ambao wanasafiri pamoja kwenda kupumzisha mwili wa ndugu yetu wakiwa tayari wana kwenda kujipanga katika utaratibu ambao wameandaa wa safari yao nje. Tuty TV tunaendelea kukupa matukio na habari mbalimbali za msiba huu, na pia endelea kuwa nasi ili uweze kupata mambo mengi yatakayokuwa yanaendelea na ratiba tofauti tofauti za msiba huu na mambo mengine ambayo yatakuwa yanajiri.
Kwa ajili ya watumishi wako Blandina Sembu na Mary Nyamagana na wote wanaolala katika Kristo, na kwa ajili ya sadaka hii ya pekee mastahili ya kupata uzima wa milele, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu na ufufuko wa wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudu adhama yako, wakifurahi daima milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe: Mtakatifu, mtakatifu.
Fumbo la imani.
Kwa kufika, nilitamani niwaone kwa wingi huu. Mimi ni binti pekee wa marehemu Blandina Sembu. Napenda kusoma wasifu wake. Marehemu alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 1974. Alienda shule primary Mkiria ambapo nilisoma. Alisoma elimu ya msingi, alisoma sekondari Nairobi na ilikuwa ni Alliance Girls. Alienda Queensland University ambayo ilikuwa Australia kwa short courses. Marehemu alipenda sana kufanya mambo ya siasa, alijitahidi kuhudhuria, alikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, alijitahidi kugombea udiwani kwa Musoma, akajitahidi kugombea ubunge viti maalum kwa mkoa wa Pwani. Marehemu alifanya kazi ITV kutoka mwaka 2006 mpaka alipokutwa na umauti wake. Marehemu alipenda kujishirikisha kwenye harakati za ukombozi wa mwanamke, hasa hasa kwa watu wenye ulemavu. Marehemu alikuwa ni mcheshi, alipenda watu, alikuwa ni jasiri na pia alikuwa ni mwenye kumpa watu matumaini sana. Marehemu amefariki tarehe 28 mwezi wa 3 usiku. Marehemu ameacha binti wa pekee mimi, amemwacha dada yake. Amemwacha binti wa pekee mimi, amemwacha dada yake, amemwacha mdogo wake wa kiume Paulo, amemwacha mtoto wa mamangu mkubwa Hanifa. Ameacha ukoo mkubwa ambao ulikuwa unampenda na kumtegemea. Tunashukuru kwa wote mliofika, tunashukuru ITV na media zingine zote, tunashukuru wafanyakazi wenzake, wanaharakati wenzake. Mungu awaongezee pale palipopungukiwa, msituache. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya familia ya Blandina kwa ujumla, kama
Ndugu zanguni, kama mlivyotambulishwa, mimi ni mwenyekiti wa wanawake na watoto wenye ulemavu Tanzania. Nimesimama kwa niaba ya shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania. Tarehe 28 haikuwa siku nzuri kwetu. Sisi watu wenye ulemavu tulipokea taarifa kwa mshtuko mkubwa sana. Marehemu Blandina ameanza harakati za watu wenye ulemavu akiwa ni binti mdogo toka mwaka 92. Hapo alikuwa anafanya kwenye chama cha watu wenye ulemavu wa viungo, lakini baadaye alikuja.
Peleka salamu za pole na rambirambi kwa binti pekee wa marehemu Blandina pamoja na familia. Lakini pia Blandina tulikuwa naye kwenye mtandao wa kupinga ukatili wa kijinsia Tanzania, ambapo unaitwa Mkuki. Wametuma salamu zao za rambirambi na pole, taratibu zote za rambirambi zake binti yake tunawasiliana. Lakini pia kuna mtandao wa jukwaa, unaitwa Jukwaa la Wakurugenzi Wanawake wa Asasi za Kiraia Tanzania, ambako Blandina pia alikuwa mwanachama. Lakini pia Blandina amekuwa akiinua kazi zetu sisi wakurugenzi wanawake tunaosimamia NGOs, amekuwa akifuatilia kazi tunazozifanya na kuziinua. Kwa hiyo pia wametuma salamu zao za pole na rambirambi. Binti mnawasiliana naye kwa karibu kuhusiana na hiyo mipango inayoendelea. Tunatoa pole kwa kila mmoja aliyeguswa na msiba huu, lakini pia tunawaombea safari njema wanaosafiri kuelekea Musoma kuupumzisha mwili wa dada yetu. Lakini tunaendelea kumwombea binti, Mungu amtie nguvu pamoja na familia yote, na wote kwa pamoja Mungu atutie nguvu. Blandina ameacha pengo lisilozibika. Asanteni.
Sana, lakini kwa sababu kifo ni lazima, hakuna atakayebaki ulimwenguni. Hii ni safari ya kila mmoja.
Kikubwa tumwombee tu marehemu, basi yeye akapumzike kwa amani. Kwa niaba ya chama tutoe tu pole sana sana. Kwa kweli hata sisi wenyewe kimetugusa hiki kifo, lakini hatuna jinsi. Lakini niseme tu Blandina akiwa chama cha walemavu Tanzania huko nyuma alihudumu, pia aliwahi kupata nafasi kama katibu.
Sifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya uongozi wa ITT na wafanyakazi wote wa ITT, naomba nitoe salamu za pole sana kwa Joynes Monica na mtoto wako Monica.